Tutakwenda na wimbo Karibisha Neno 154, Wokovu. Ye rafiki, shaka zako zipeleke kwake Yesu aliye mwamini yeye hataona haya kamwe. Kwa ajili ya neno. E rafiki, shaka zako zipeleke kwake Yesu, aliyemwamini yeye hataona haya ona nami nami onina ninakuamini Yesu na nami nami na naamini neno lako na naamini na oh nina kuamini Yesu na naamini nami na naamini. Kaa vizuri. Oh, na naamini nami oh nina kuamini Yesu oh na naamini nami na ni neno lako. O zambi zote ziungame na kwa damu utakaswe, akuvike haki yake, atakufikisha kwake. Na nami nami nina kuamini Yesu na naamini nami na naamini. Wapiga kofi. Oh, na naamini nami oh nina kuamini Yesu oh na naamini nami na naamini neno lako. Tusimame, some neno. Tunasoma Ezekieli Kaa vizuri wewe.
Ezekieli 36:26 hadi 27. Tunasoma kwa utukufu wa jina Yesu Kristo.
Amen.
Sawa. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani yenu, uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Amen.
Amen.
Nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Amen.
Amen.
Tunaomba. Takatifu Bwana Mungu Yesu Kristo, asante kwa usomi wa neno katika jioni ya leo kwa mara nyingine tena Bwana. Sifa na shukrani zikurudilia wewe kwa ulinzi wako ambao umetulinda hadi kufikisha muda na saa kama hii Bwana, ni neema yako. Basi Mungu, tumenyenyekea tena mbele ya kiti chako cha rehema, tukiomba tufunikwe chini ya damu, kwa sababu katika uwepo wako Bwana hakuna aliyeingia kifua mbele, lakini manabii wako wote na watumishi wako wa kweli walipoingia katika uweponi wako Baba, walijikuta wafai. Nasi jioni ya leo hatufai, kwa sababu wewe ni mtakatifu sana Baba, uko juu hata ya neno ya utakatifu. Asante Baba, kwa sababu kwa neema yako umetukaribisha tena kwenye meza yako kwa ajili ya kuweza kumega mkate, ushirika huu wa kiroho kupitia neno la wakati. Fungua masikio yetu na mioyo yetu Bwana, kaweze kupokea kila ambacho umeandaa jioni ya leo. Tunajua na kuamini neno hili ni ngumu na ni kali, lakini hatuna lingine Baba la kuweza kulinena mbele ya watu wako, na hatuna neno lingine la kuweza kusikiliza isipokuwa ujumbe wa wakati. Tusaidie muda wote ambao utakaokuwa mahali hapa, ukajidhihirishe mwenyewe vile upendavyo. Baba, sisi ni punda, ukatumikishe tu Bwana, ili utukufu wako ukaweze kuonekana Baba, ili kwamba kila kiumbe kilicho na uhai kilitukuze na kulihimidi jina lako. Tunakabidhi yote mikononi mwako Yesu Kristo, we mwanzo kama Alfa na mwisho pia kama Omega, tukiamini Baba utakwenda kutusaidia hata kunukuu yale ambayo umenena kupitia mjumbe wa wakati wa jioni, ndugu yetu wa samani Baba, ndugu yetu William Marion Branham. Tusaidie Baba, tumsikilize kwa makini, hasa kile ambacho Baba ulikusudia katika maandiko haya, kwa sababu maandiko ya Yesu Kristo bila uhai wako ni kifo. Asante Bwana kwa sababu utakwenda kuuisha jioni ya leo na kutuelewesha kile ambacho ulikwenda kukusudia katika kunena maneno haya. Kwa jina Yesu Kristo tunaomba hivyo. Amen.
Amen.
Nawakaribisheni tena na kuwasalimieni katika jina la thamani la Bwana na Mwokozi wetu mpendwa wetu Yesu Kristo.
Amen.
Ambaye ni mkubwa, Bwana mkubwa wetu, kaka yetu katika ulimwengu wa roho, mzaliwa wa kwanza walio hai. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yaani ana sifa zote. Ukimpenda kumuita ua la uwandani ni yeye, ukimuita Musa ni yeye, kwa sababu manabii wote waliwakilisha yeye. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ukimuita Branham ni yeye wote. Tunasikia vizuri?
Amen.
Tunasikia vizuri? Tuko pamoja? Branham anasema agano la kale yote ilikuwa ni mfano wa Yesu Kristo.
Kristo.
Tuko pamoja? Agano la kale ikawa ndio mwanaume na agano jipya mwanamke. Tunashukuru Mungu kwa kutupa hii nafasi kwa ajili tena ya kupata kamwanya haka kuzungumza neno lake la uzima, ili na sisi tukaweze Pokea kile ambacho anatuandalia jioni ya leo. Sio kwa nguvu zetu, ni kwa neema, neema ya Mungu tu ambayo inatushikilia, kwa sababu neno hili kwa kila kibinadamu nafikiri hakuna ambaye angestahimili. Tungeanza kimbia hapa na kusema kwamba kwa hiyo hakuna umuhimu wa kuamini ujumbe, lakini sivyo ujumbe ulivyokwenda kumaanisha. Bwana tusaidie sana. Sasa juzi tulienda kuona habari za hizi za asili ya mwanadamu kama vile nabii alivyokwenda kunena. Alituambia kwamba kidogo mpe mamako. Kwa kupata msingi tena, ngoja turudilie hapa tuone kila ambacho nabii alisema, ama kurefreshire memoire kile ambacho nabii wetu alikwenda kukisema hapa kwa habari za asili ya mwanadamu au mwanadamu ni nani. Au ngoja niweke chore vizuri. Okay. Tuko na hapa pia, tuko na hapa. Ngoja niweke kidogo hivi. Oh, Jesus. Toka hapo, toka hapo. Toka hapo mbio. Nabii alisema hivi kwenye Waebrania mlango wa 7 sehemu ya pili tarehe 22 mwezi wa kenda 57 ilihubiriwa jioni. Ile karatasi yangu sijui kama aliweka wapi au ambayo nilikuwa naandika mambo yangu ya muhimu. Naona kwa vuruga vitu vyangu sana. Yaani ni hivyo tu. Hapa kwenye 319 hadi 325 tunarudilia kama tulivyosoma juzi kwa kumalizia wazo la kiungu ambalo nabii alikuwa analiongelea hapa, kwa sababu tulishia njiani hatukumalizaga. Inasema hivi aya ya 319, asili ya mwanadamu ndio kwenye tuko. Ushapaona? Wale Mafarisayo walikuwa ni wahubiri, nao walikuwa ni wasio amini. 319, hujapaona pale kote? Nao wako kuzimu leo kwa ajili ya jambo hilo. Tulikwenda kuliona hilo juzi kwamba Mafarisayo ambao walikuwa ni wahubiri wao hadi gisi tunavyoongelea leo ya tarehe ngapi? Tarehe ngapi leo? Ishirini na ngapi?
8.
Tarehe 28 leo. Nilisahau kuandika March 28th. Unasikia vizuri? Wako wapi? Kwa shetani?
Shetani.
Shetani kwa kuzimu. Lakini anakuja hapa duniani kufanya kazi kama roho, lakini makao yake ni kuzimu. Unasikia vizuri? Wale Mafarisayo walikuwa ni wahubiri, nao walikuwa ni wasio amini.
Biagao niangalia. Nafurahi. Ndo nene. Nao wako kuzimu leo kwa ajili ya jambo hilo. Washika dini kabisa walivyoweza kuwa. Wasikia vizuri?
Amen.
Na wacha Mungu. Washika dini, wacha
Wacha Mungu.
Yaani walikuwa wacha Mungu, washika dini, watakatifu kwa maneno mengine, lakini walienda kuzimu,
Kuzimu.
walikuwa wasioamini, wasioamini. Wacha Mungu, bali hawakumwamini yeye. Nao walimuita pepo, walimuita Yesu Beelzebul.
Pepo.
Na wakakanusha neno lake, na wakakataa neno la. Yaani mtu anaweza akawa ni mshika dini au anaogopa Mungu, lakini anakana neno.
Akawa neno.
Tuko tunaelewa vizuri? Wakana neno, lakini wacha Mungu.
Wacha Mungu.
Tunaelewa vizuri? Wanamuogopa Mungu lakini wanakana neno la
Neno lake.
Sawa? Nao walimuita pepo, walimuita pepo, eh? Walimuita pepo na wakakanusha neno lake. Na baadhi yao walisema, kama ukiwa wewe ni nini? Unasikia vizuri? Kama wewe ni mwana wa Mungu.
Amen.
So alimwambia pale msalabani, kama wewe ni mwana wa Mungu, jiokoe huko msalabani. Je, ule mwingine ambaye alikuwa naye mkono wa kushoto hakumwambia vile? Tunajua wewe ulikuwa ni nabii na ulifanya mambo mengi sana. Kama wewe ni mwana wa Mungu, jiokoe na utuokoe na si Wale wote walikuwa mkundi moja na Mafarisayo.
Na sisi. Mafarisayo.
Tunasikia vizuri? Eske Kayafa alimwambia kama wewe ni mwana wa Mungu? Ni wale ambao walikuwa kule wakati wanamwangika kule msalaba.
Msalabani.
Tunasikia vizuri? Ile kundi yote ilikuwa ya wasioamini, lakini walikuwa wacha Mungu.
Wacha Mungu.
Sawa? Kama ukiwa wewe ni nini sana, sasa shuka msalabani. Tunasikia huko? Fanya muujiza. Hebu tukuone ukifanya hilo. Mmoja alimpiga kichwani kwa fimbo na kusema, tabiri na utuambie ni nani aliyekupiga. Unaona ziaka ambayo alimwambia. Na hivyo Jumapili, kila Jumapili au kule siku yao ya Sabato ama siku yao ya ibada, wanaenda kwenye masinagogi. Wanaabudu Yehova.
Yehova.
Lakini hawajui kwamba yule ambaye wanayemwabudu Yehova ndio yule ambaye wanampiga pale. Unasikia vizuri? Walimsulubisha Kristo ambaye walikuwa wanamtumikia mwekalu. Unasikia vizuri? Na ndivyo ilivyo leo. Leo watu wanamtumikia Mungu mkanisa ya ujumbe, na tena hivyo hivyo wanamsulubi. Tunasikia vizuri? Wanamsulubisha. Sawa?
Mm.
Wewe ni nabii, nasi tutakuamini. Unaona, wasioamini wanajifanya kuamini ya kwamba wao walikuwa ni waaminio, bali walikuwa ni wasioamini, wasioongoka, wasio
Wasioamini. Ongoka.
Les non convertis. Wasioongoka
Ongoka.
Ndo tunajaza sana leo makanisani. Wasiongo
Ongoka.
Twende pole pole. Wanajifanya kuamini ya kwamba wao walikuwa ni waaminio, bali walikuwa wasioamini, Bali walikuwa ni wasioamini, wasioongoka, wametengwa, ingawa walikuwa ni watakatifu na wacha Mungu.
Na wacha Mungu.
Walitengwa milele Na wanaogopa Mungu.
Milele.
Walikuwa wanaogopa Yehova, sawa? Lakini wanasulubisha Kristo.
Kristo.
Unasikia vizuri? Ndivyo ilivyo leo ulimwengu wa sasa. Leo watu wanaogopa kwenda kinyume na kile ambacho Yesu amesema. Unasikia vizuri? Madhehebu yote wanaogopa kwenda kinyume na kile ambacho Yesu amesema, lakini ujumbe wa wakati wameukataa.
Wamekataa.
Ndio kitasababisha wengi waende kuzimu. Sio kwamba yeye hawakumwamini Yesu. Sawa? Wanamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao, lakini wanakataa nini? Ujumbe ambao Mungu ameutu. Sawa sawa na Mafarisayo. Wao walikuwa wanashikilia Yehova Mungu wa Musa. Tunasikia vizuri? Walishikilia Mungu wa nani? Wa Musa. Lakini yeye Yehova, yule Mungu wa Musa alipokuja katika umbo la Kristo, wakamkataa. Wakasema, sisi tunataka Yehova. Mbona usemi kama Musa? Mbona Musa alituambia hivi? Ndio alisema. Mbona Musa alisema hivi? Je, yale ambayo Musa alisema yalikuwa ya Musa? Si yalikuwa ya Yehova, ya Mungu mwenyewe?
Mwenyewe.
Lakini walishindwa kutambua kwamba dispensation ilibadili, wakati wa neno lingine umebadili. Na ndio maana leo watu wengi wataenda kuzimu. Kwa sababu gani? Hawajui neno la wakati wao. Tunasikia vizuri? Madhehebu hivi ndio maana siku za nyuma nilikwambiaga kwamba Wamethodiste, wa Pentekoste wakati wao wa wokovu ushagapi. Tunasikia vizuri? Yaani hivi gisi wanaendelea kwenda kanisani wanapoteza muda. Tunasikia vizuri? Madhehebu yote yenye unajua kuanzia Bakatolika, Baprotestanti, Baporo, ndio aba Baporo Baprotestanti, Bakadafe, Basepake, Bamethodiste, Bapako la Pako, Baezebu, Bamitamachokai, Baneo, wengine wana Bamormo, bako mingi, Bamani mingi, Babolange, Bedak, Betawala, wengine banani, Besilamu, bako mingi, madhehebu iko mingi, Basepeza, Bakadeza, aba bote abo. Tunasikia vizuri?
Waambe.
So, hawaende kanisani na wengine waenda msikiti, wanapoteza mu. Kwa sababu gani? Wakati ya wokovu wao ishagapi. Mungu tena ashughulikii mazee. Sawa? Sio kweli?
Ni kweli.
Sikia nikwambie hapo. Wakati Luther alipokuja, Luther ndiye alikuwa na nuru ya kipindi chao, wakawa wanani? Wabati.
Wabatisti.
Tunasikia vizuri? Luther wakati alitoka kwa Katoliki baada ya kuona makosa ambayo Wakatoliki wanafanya ambayo iko kinyume ya neno, Mungu akamtoa. Alikuwa Mjerumani huyu, akatoka na nuru. Wakati alipotoka na nuru, wakaitwa Baluteri. Ndio kulianza kutokea na Wabatiste. Yaani mwenye alibakia kwa Katolika kipindi Luther ametoka, alipotea. Kwa sababu gani? Mungu alisonga mbele akaacha Wakatoliki. Yaani hapa ndo kwenye Wakatolika Mungu alianza kuwaacha hapo. Wakati alipoanza kutoa tu Luther. Tuwasikia vizuri? Wakati Mungu alipomtoa huyu Martin Luther, Mungu na Wakatolika wakaachana. Tuwasikia vizuri? Ile juzi kama ni juzi hapo usiku hatukusoma habari za waongofu wa nani? Wa Paulo. Walikuwa wa nani?
Wakatolika.
Walikuwa wa nani?
Katolika.
Wakatolika, eh? Waongofu wa nani?
Paulo.
Ina maana leo tuko na mafrere wenye watakuwa muujumbe, Sawa? Lakini wataleta mafundisho ya wanani? Ya madhehebu. Wakatolika walikuja mkanisa ya Yerusalemu, ndo kwenye walianzia. Tunasikia vizuri? Wale wale ambao walibatizwa na Wapetro, wale wale ambao walibatizwa na Wapaulo, wale wale ndo waliunda nini? Madhehebu. Ndo wakaanza leta Unikola.
Nikolai.
Sikia nabii. Tuko pamoja? Ile ambayo tulisoma jana usiku hapa Smirna, usikie. Aya ya 18, wakati wa kanisa la Smirna, nabii anasema hivi: lakini hapo ndipo kanisa Katoliki la Kirumi lilipoundiwa. Liliundiwa wapi? Kwenye Nikea, baraza la Nikea. Sawa? Lakini hapo ndipo kanisa Katoliki la Kirumi lilipoundiwa kutokana na kundi la watu, kutokana na kundi la yaani kulikuwa watu ambao waliojiundia, walianza kujiundia taratibu ambazo ziko kinyume na Roho Mtakatifu kipindi kile. Tuwasikia vizuri? Kutokana na kundi la watu waliokuwa ni waongofu wa Mtakatifu Paulo na Ireneo na Martin na Mtakatifu Martin na kuendelea. Yaani watu ambao walileta Ukatoliki ni wenye waliamini ujumbe wa Paulo, ambao waliamini ujumbe wa Ireneo kwenye kanisa la pili, ambao waliamini ujumbe wa Martin Luther na kuendelea. Walikuwa ni wafrere na basere wa mkanisa la ujumbe la wakati. Nabii anasema kutokana na kundi la watu waliokuwa ni waongofu wa Mtakatifu Paulo na Ireneo na Mtakatifu Martin na kuendelea. Yaani wale wajumbe ambao Mungu aliwainua kipindi cha nyakati za kanisa tofauti tofauti, na ndo kwenye watu walikuja na kuanza kuweka umadhehebu. Na ndio maana hata leo kwenye makanisa ya ujumbe tulishakuwa na makanisa ya ujumbe ambayo ni madhehebu. Wametoka kwenye ujumbe wa wakati wa Nabii Branham, lakini tayari makanisa yao ni madhehebu. Tunasikia vizuri? Na kuendelea, walikuwa Wakristo walioongoka kwa kutoka kwa upagani wakaingia Ukristo. Tunasikia vizuri? Wakaingia Ukristo, bali walitaka kulirudisha kanisa nyuma kwenye mfano wa huduma ya Agano la Kale, kama vile kuwa na makuhani wakuu na uhalifa wa kimitume, kama kutoka kwenye papa mmoja hadi papa mwingine, papa mwingine. Kama tungeendelea moja kwa moja kupitia katika Biblia hii, ungeona ya kwamba hiyo ni kweli kabisa, na jinsi ambavyo Mungu alilihukumu jambo hilo tangu mwanzo kabisa. Na wakati wa kanisa wa jana usiku alisema, naichukia na vivyo hivyo na kanisa. Unasikia vizuri? Branham anachukia Unikola.
Nikolai.
Yaani wale waamini wa ndugu ambao waliamini ujumbe wa Paulo, wa Martin Luther, wa Ireneo, wakaanza kuunda vingine ambavyo havifanani na ujumbe wa wakati ambao Ireneo alihubiri. Tunasikia vizuri? Wakaanza kuingiza Unikolai. Unikolai yani ilikuwa ni taratibu ya kuweka mtu mmoja alafu anamiliki watu wengine wao. Muujumbe haiko. Muujumbe havipo.
Vipo.
Unakuta mtu anasimama hapa, yeye ndo anaangalia makanisa yote ya ujumbe. Ni makosa. Wao ndo walianza hivi. Yetu wanataka waweke ukuhani kama wa Haruni, na wakati ukuhani wa Haruni Paulo alikuwa ameshawaambia kwamba ukuhani wa Haruni umeisha, haupo tena.
Tunasikia vizuri? Hakuna tena kwenda mbele ya Urimu na Tumimu kuanza kutabiri hivi na vile, nimeona ndoto hivi na vile. Vimeisha. Lakini wao wakataka tena wavirejee. Na ndio maana leo ukienda kwenye madhehebu au kwenye kanisa wa Katoliki, kuna mtakatifu mmoja tu ambaye ni papa. Ndio anamuwekaga. Ndio walianza tangu kule mwanzoni. Tunasikia vizuri? Tuko pamoja?
Amen.
Sasa wakati Mungu alipomuondoa Luther wa Katoliki, nguzo ya moto ndio ilimuongoza. Akaja na ujumbe wa nini? Wa kuhesabiwa
Haki.
Mwenye haki ataishi kwa imani, kwa Habakuki kule. Na Warumi 5 mstari wa kwa
Wa kwanza.
Yaani wale wote ambao walibakia wa Katoliki wakakataa kumfuata Luther walipotea. Baadaye Wesley akaja. Wesley alikuwa ni Mwingereza. Tunasikia vizuri? Alikuwa Mwingereza, ndo wa Methodist.
Mwingereza.
Unaposikia Wesley, yani yeye ndo Methodist ambao tuko nao leo. Wa Methodist
Methodist.
Wakati wake ushagapita. Wakati wa wokovu wa Methodist ushagapi.
Pita.
Hivi ambao wanabakia leo wa Methodist ambao wamebakia leo ni mazee. Mungu tena yuko kule. Ndio wala kuambia wanapoteza muda. Baadaye kukaja nani? Hapa baada ya Wesley, hapa katikati kulikuja wa Pentecost. Sawa? Wa Pentecost walikuja hapa, ndio sasa uisha kwa kwenye mwaka wa 1906. Wa Pentecoste chini ya mjumbe wao alikuwa nani? William Joseph Seymour kule California, Marekani. Ndo mwanzilishi wa Pentecoste duniani nzima baada ya nyakati saba za kanisa. Yeye ndo alipewa urejesho wa karama za kiroho.
Ya kiroho.
Hapa miujiza ilifanyika, sijui niseme aje. Tunasikia vizuri? Baadaye ujumbe wa Pentekoste ukai hivi tayari tuisha kuwa Laodikia.
Okay.
Laodikia sehemu ya kwanza. Sasa kukawa ahadi kwamba Malaki 4 wakati wa mwisho Mungu atatutumia Eliya nabii kabla ya kuangamiza dunia.
Dunia.
Sasa wakati wa mwisho sasa kunakuja nani? Branham. Sawa? Sasa leo watu wanamkataa kwa sababu wanajua kwamba ni Marekani, aliishi huku, labda hajulikani. Unasikia vizuri? Hapa Marekani kwa sasa ukiuliza wazungu wengi hawamjui Branham. Tunasikia vizuri? Na Yesu mwenyewe wakati alipozaliwa kule Israeli hawakumjua hivi kuanzia leo. Tunasikia vizuri? Kutokujua mjumbe wenu kwa wakati ambao mnaoishi hivi kuanzia leo.
No.
Yesu aliishi Yerusalemu kule hawamjui. Wachache ndio walikuwa wanamjua, ambao walijaliwa kupata uzima wa milele. Sasa Nabii Branham alipokuja akaleta ujumbe wa kuwarejesha watu kwenye imani ya asili ya mitume na mana kile ambacho mitume walikuwa wanafanya, kwa sababu leo makanisa imevuruga Biblia, imevuruga mpango wa Mungu, imevuruga neno la Mungu.
Asili. Manabii.
Sasa yeye Mungu akampa neno la kurejesha. Anarejesha kwanza, ndio kitu cha kwanza nabii anakuja kukifanya kabla Mungu hajahukumu dunia. Anarejesha. Baadaye sasa kuna ahadi ya Ufunuo kuu
17.
1 hadi 7. Tunasikia vizuri? Baada ya kurejesha, anarejesha kwanza Laodikia irudie kwenye misingi ya neno. Wakisharudia kwenye msingi wa neno, ndio Mungu sasa anampa ujumbe wake sasa wa kuhubiri. Ujumbe wa Abraham uko hapa sasa kwenye Ufunuo kuu. Na Ufunuo 10 ni hii, ni hii yenye unaona hapa. Tunasikia vizuri? Ufunuo 10 ndio hii ambayo unaona hapa, hii wingu hii. Sasa hapa hawa malaika saba ambao walikuja Ndo alikuja kutimiza Ufunuo 10:1 hadi 7 yenye Yohana aliona mukisanga cha Patmo. Sawa? Alipoona malaika saba wanakuja, akaona mmoja anaweka mkono juu, anaweka mguu juu ya maji na mwingine nchi kavu. Maji ni nini? Haujua, ushasahau?
Hapana.
Ni watu.
Ni watu.
Na ule mnyama ambaye alikuwa anatoka kwenye maji mengi alikuwa ni nani? Yaani ujumbe ambao unakuja unavunja mamlaka yote ya kisiasa na ya kidini yote ya kizee. Tunasikia vizuri? Sasa hapa ndo Mungu Yesu Kristo anakuja sasa pamoja na wale malaika Hawa malaika saba ndo wenye walitumika na hawa wajumbe.
Saba.
Tunasikia vizuri? Kila mjumbe ambaye alikuwa, kila malaika ambaye alikuwa hapa alikuwa anawakilisha mjumbe wa wakati wa kanisa yake, kuanzia wakati wa Paulo, wa Ireneo, Martin Luther, kuna Paulo, Ireneo, Columba, sawa, Martin Luther, Wesley, Branham. Tunasikia vizuri? Wa malaika
saba.
Sasa wakati nabii alipokuwa hapa, ngoja nitoe hii hapa. Hii picha hii haiko Branham ndo mwenye aliishika. Ni gazeti la Life la hapa Marekani la 63 ndo waliona wingu mbinguni, hakukuwa hata kandege hata
Nataka moja.
Wakaona kitu fulani kinasimama kule juu ya mlima wa Arizona, Catalina kule Sunset Mountain. Wakaona kitu fulani na wakapima na makilometre kwenye ilikuwa inasimamia hii wingu. Wakaanza shika, hawakijui. Bakashika ovyo ovyo tu. Kitu gani? Hakuna hata avyo yenye ilipitaga hiyo siku. Hata ka kitu kamoja kakupita mjua mule wangani. Hata aka. Tunasikia vizuri? Sasa kipindi hicho, kipindi hao wanasayansi wanashika hii picha hii, Branham alikuwa huku kwenye huu mlima huu. Anawinda. Alikuwa na wafrere hapa, wafrere wengine wawili nafikiri. Alikuwa na Sothmann na Jane Norman. Sawa? Sawa sawa. Sawa sawa na Yesu alivyokuwa na Petro na Yakobo na Yohana kwenye mlima wa mageuzi. Hii nayo ni Mathayo 17 hii. Yesu alipokuwa kwenye mlima wa mageuzi, la Montagne de Transfiguration. Si wingu ilishuka kule? Na yeye Branham wakati alipokuwa huku, wingu likashuka.
Likashuka.
Sasa Branham wakati yuko kule akaanza kuona hii miamba inaanza, hii milima inaanza pasuka. Pu! Bafre bakaanza, uko wapi? Uko wapi? Sawa? Baadaye Branham anasema ndipo nikanyanyuliwa. Branham akaingia mwinyi hii. Kule tu wale wanasayansi wanashikashika picha. Hivi ndio kisi walishika. Hivi yote ya mweupe yenye uko na ni malaika. Tunasikia vizuri? Kamera itashika malaika. Tunasikia vizuri? Hizi zote, hivi yote ya mweupe yenye uko naona hivi ni mbao za malaika. Sasa kwa sababu wao walikuwa mbali wanashika tu na picha, wasingemuona wasingeona malaika yule na mbawa zake anafanya hivi. Hapana. Tunasikia vizuri? Wakashika, wakasema ni kitu gani hiki? Kule ndo kwenye Branham sasa Mungu akaanza mfunulia si yule malaika wa saba akaanza mfunulia siri. Akaanza mwambia yule malaika wa kwanza akaanza mtolea siri. Sawa? Mwenye alitoa siri za malaika wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano hadi wa sita alikuwa yule malaika wa saba. Ndo anaanza mwambia nabii, wakati wa Efeso kulikuwa hivi, neno lilikuwa hivi, mpinga Kristo alianza hivi, akaanza ambiliwa kila kitu wapo. Na huu ndio ujumbe wako wewe Branham ambao utakwenda kuambia bibi harusi. Tunasikia vizuri? Na ndio maana Biblia anasema kwamba huko miaka ambayo yeye alianza kuhubiri kwa ajili ya maandalizi, na baadaye sasa kukawa wakati wa neno lake sasa, yaani wakati wa ujumbe wake kuhubiriwa. Na ndio maana ujumbe wa Branham hauko wa Laodikia, yeye anapewa ujumbe wa bibi harusi.
Bibi harusi.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Sasa wakati waliposhika hii picha hii, wakapeleka kule, wakaanza kuichunguza. Wao ndio waliita kiumbe cha kimbingu, haiko nabii, wao wenyewe kasema hata hiki kitu sio kitu cha kawaida, ni mambo ya kiroho hii. Wakaangalia, tutauliza nani ambaye ni wa kiroho, anajua mambo ya kiroho hapa ni nani, tumuulize nani? Wakasema hapana, twende kwa Branham. Sio eti ni vya hadithi. Ukisoma gazeti ya Life ya tarehe 1 ile ya le 28 février 1963, tunasikia vizuri? Gazeti la Look, Time, Life ziko tatu. Ukisoma gazeti la Look inaongelea habari ya hii ya tarehe 28 mwezi wa pili 63. Gazeti la hapa Marekani, journal Look hiyo, Time nayo na Life, bote walipublie hii kiumbe cha kimbinguni kilionekana kwenye mlima wa Arizona Sunset, na maili zake wakazisema pale, kikazunguruka hadi Mexico, pande za kwenda Mexico, ilitembea hivi. Tunasikia vizuri? Wakapeleka pia, wakasema hata ngoja twende kwa Branham tumuulize kwanza. Tunasikia vizuri? Wakaenda kwa nabii, wanasayansi. Branham hivyo alikuwa na ndugu zake kule, ndugu Norman na Sothmann kule, hawajui kinachofanyika huko nje, huko nyumbani. Sawa? Kwa sababu wakati alipokuwa hapa alianza kuomba ti, akasikia mikono mnaingia upanga. Nabii anasema sio eti kwamba ni kulota. Aliona upanga kama unaona markere hii hii. Akaona mikono yake ya kuume mnaingia, akasikia sauti kama hiyo ni upanga. Akasema upanga wa nani? Wa mfalme hapo? Akasema sio kwa mfalme yeyote. Ni upanga wa yule mfalme. Akaelewa, akasema kuna mfalme nani? Si ni Mungu huyu? Akaelewa. Deja akaelewa muupanga kiroho ni nini? Ni anapewa neno mikononi mwa iko pale tu, akasikia ghafla tu ananyanyuli. Tunasikia vizuri? Sasa wakati walipomwendea nabii na hii picha hii, wakaenda Branham, ona hiki kitu unaweza tuambie aje? Unasikia vizuri? Branham akakiangalia. Sawa? Akasema hata kitu gani hiki? Sikielewa. Akasikia sauti inamwambia eti geuza mkono wa kulia. Wao hawakuona. Branham tata. Akageuza mkono wa kulia. Yeye kugeuza pia masema iko hemo. Nasikia vizuri? Kutoa kuiweka hivi akaona picha ya nani?
Na Yesu.
Akasema yeye ni Mungu Yesu mwenyewe alikuja. Akaanza mnaona macho yake? Mnaona ndevu zake? Unasikia vizuri? Eske mnaona pua yake? Unasikia vizuri? Branham aliposikia sasa, rudisha mkono, ipeleke mkono wa kulia, kugeuza hivi. Unasikia vizuri? Akaona kichwa ya Kristo akiwa na miaka 35, akiwa na perike ya mweupe.
Na Kristo. Na tatu.
Wale malaika tena waliunganisha nini peri? Kuhani mkuu. Nimesarelize. Unasikia vizuri? Subiri siku moja nitakuja kufundisha hivi, utaona nabii anavyosema. Sawa? Sasa ndo kwenye kulitokea ujumbe wa nabii Ufunuo 10:1 hadi saa hii moja ni habari ya Yesu akikutanana na malaika wa saa
Wa saba.
Ndo hii hapa. Mungu anatoka mbinguni, ndo Yohana alianza sema. Ndipo nikaona malaika mkuu anatoka mbinguni, anashuka kutoka mbinguni. Tuko pamoja?
Amen.
Sikia. Ngoja nisome kidogo hapo usikie nabii kulingana na hii ambayo nimetoka kusema hapo. Anasema hivi, kuchomoza kwa jua tarehe 18 mwezi wa 4 65. Tukitambua ya kwamba, aya ya 8, tukitambua ya kwamba Wakati wetu ni mdogo hapa, hasa kwa wale marafiki wanaosikiliza kwa simu hii. Ningetaka kuelekeza usikivu wenu asubuhi ya leo kwenye picha ile ambayo wakati fulani uliopita ilipigwa na kamera, sawa, ya ono nililokuwa nimeona hapa maskanini na kuhama Indiana kwenda Arizona. Branham alianza kuiona kwenye hii hapa.
Ono.
Wa malaika saba walianza kuja kama ndege mdogo wakati alikuwa anaona kwenye
Ono.
sawa, akaisimulia mkanisa kwamba anapaswa atoke Indiana ahamie wapi? Arizona, kwa sababu ndio kwenye kutatokea hii tuki.
Yeah.
Tunasikia vizuri? Ambapo ilikuwa nikutane katika mfano wa piramidi. Piramidi?
Pyramid.
Mfano wa haiko piramidi hii?
Pyramid.
Na ndio venye alianza kuona kwenye maono. Na malaika saba, bila kujua ambalo lingetukia baadaye. Nilipofika kule, alipofika wapi? Sikule Arizona.
Branham
Ambapo ilikuwa nikutane katika mfano wa piramidi na malaika saba, bila kujua ambalo lingetukia baadaye. Nilipofika kule, nikifikiri ilikuwa ndio mwisho wa maisha yangu, ya kwamba hakuna mtu angaliweza kustahimili mlipuko huo. Naona nasimulia mlipuko gisi Mungu alishuka. Nami nina hakika ninyi nyote mnakifahamu kisa hicho. Alafu tena kwenye magenge ya Sabino, asubuhi moja kama hii, ilikuwa asubuhi, nilipokuwa katika maombi, kulikuwako na upanga uliowekwa katika mkono wangu. Ndio nilisema hapa. Kulikuwako na upanga uliowekwa katika mkono wangu na kusema, hili ni neno na upanga wa neno. Baadaye wale malaika walitokea kama ilivyotabiriwa, na wakati huo huo kikundi kikubwa cha mianga kikaondoka mahali nilipokuwa nimesimama. Mianga. Tunasikia vizuri? Sikia. Kikundi kikubwa cha mianga kikaondoka mahali nilipokuwa nimesimama na kupanda juu maili 30 hewani na kufanya mduara kama mabawa ya wale malaika. Unasikia? Na kuchora angani mfano wa piramide katika kundi lile lile la malaika lililotokea. Hili hapa. Sikia. Sayansi ilipiga picha hiyo kote kote kutoka Mexico ilipokuwa inasogea kutoka Arizona ya kaskazini, ambako Roho Mtakatifu alisema ningekuwa nimesimama. Kwa hiyo ile wingu ilifuata kwenye Branham alikuwa kwenye Arizona ya kaskazini. Yaani kote di nord ya wapi? Ya Arizona. Ndio kwenye Branham alikuwa naye. Wingu ikamfuata. Neno inamjia nani? Si neno lilimfuata nabii? Yesu wakati alikuja hapa duniani, nani alimbatiza? Alienda kwa nani? Yohana alikuwa nani? Hakukuwa nabii? Na wakisi maandiko yanavyomwana huko. Neno linafuata na sayansi ilipiga picha hiyo kote kote kutoka Mexico ilipokuwa inasogea kutoka Arizona ya kaskazini, ambako Roho Mtakatifu alisema ningekuwa nimesimama maili 40 kaskazini mashariki mwa Tucson. Vile vile na maili zote ambazo kwa nabii alikuwa anasimama na kwenye wingu itakuja kusimamia zile maili vile vile. Hao wenye walijua hii maili sasa ni saya, wakaanza pima hoteli ambako ile wingu ilikwenda kusimama. Na wakati Branham alikuwa ashaambiliwa kwenye maono na unabii jinsi ile wingu itakuja kusimama.
Kusimama.
Tunasikia vizuri? Mungu alikuwa ashasema kule na maili zote zenye ile wingu itakuja kusimama. Huku sayansi ikathibitisha vile vile.
Vile vile.
Tuko pamoja? Niko na sababu ya kusoma haya. Kisha ikapaa hewani ile wingu, na gazeti la Life lilichapisha hizo picha, kitu fulani kisichoelezeka juu sana hewani, ambako hakungeweza kuwa na unyevu, ambako hakungeweza kuwa na mivuke ya kitu chochote, hakukuwa hata ongololo, haikukuwa hata eko. Maili 30 kwenda juu na maili 27 kutoka upande mmoja hadi upande mwingine, hadi mwingine, na ikipanda juu moja kwa moja kutoka walipokuwepo wale malaika. Unasikia huko?
Mm.
Sasa waliuliza wapate kujua. Wanani ndio waliuliza? Sayansi.
Yes.
Sayansi, mmoja wao huko Tucson alitaka kujua ina maana gani.
Mm.
Bakamwenda Branham, tuambie hiki ketuishika hiki kinamaanisha nini?
Mm.
Sie tulishikashika tu hatukielewi, kwa sababu kipindi kile hakuna wa kiroho, hakuna mtumishi wa kiroho mwenye alikuwa anazidi Branham. Tunasikia vizuri? Eske wahubiri wengine hawakuwepo?
Mm. Alikuwa.
Tayari walikuwa washajua Branham ni nani.
Mm.
Wakasema hata hiki kitu cha kimbinguni hiki mtu mwingine hawezi akakielewa. Tumuulize kwanza Branham. Hapana hadisi hapa hapa Marekani mswa Santrwa. Tunasikia vizuri? Haiko hadisi ya kubuni ya sungura, hapana.
Mm.
Sasa waliuliza wapate kujua. Sayansi, mmoja wao huko Tucson, mmoja wale walioshika ile wanasayansi alitaka kujua ina maana gani, bali mimi sikuwaambia.
Picha.
Unasikia? Akafi
Anaficha.
usitupe lulu kwa nguruwe. Ndio Yesu alisema hii ni lulu, akafi sitawaambia. Sawa?
Mm.
Bali mimi sikuwaambia nini, nyote mlijua jambo hilo lilikuwa limesimuliwa hapo awali, bali alikuwa kwa ajili yao, ilikuwa kwa ajili ye.
Yenu.
Tupigie Yesu makofi. Yesu alitoka mbinguni kwa mara nyingine tena kwa ajili ya bibi harusi.
Yetu. Harusi.
Mungu kupitia Roho Mtakatifu ndani ya nabii alikataa kufafanulia wanasayansi kwa sababu ni wapagani. Hii wingu, uvertire, ufunguo wa neno haukuja kwa ajili ya dunia, ilikuja kwa ajili ya bibi harusi, kwa sababu ujumbe wa leo unahusu bibi harusi.
Ya dunia. Harusi. Harusi.
Branham huyo. Eti sikuwaambia kwa sababu nilijua hii wingu linahusu linahusu bibi harusi.
Kanisa.
Na ndio maana leo watu wa ulimwengu hawajui, madhehebu hawajui, wanajua hili, wanaijua, so watasema ni macho hii eti, na leo wanakuwa na AI, kama ndio AI hapo, eti hapa ni mafoto ya kubrikole hivi, hawatanisema hivi.
Bibi harusi. Mm. Nifuate. Mm.
Hata nasimamia, hata naweza shika kimoya kule sidoke wanapublia kwa Facebook, naona wanaweka na sura ya Yesu eti kwa mawingu.
Mm. Mm.
Hawezi sema hivi, haiko kwa ajili ya
Mm. Yeah.
waigaji. Branham anasema hii wingu haiko kwa ajili yao, yaani ufunuo wa mihuri saba, neno la Mungu ambaye lilikuja kufunuliwa kwa wakati ya leo, sio kwa ajili ya watu wa ulimwengu, bali ni kwa ajili ya bibi harusi.
Oh, bibi harusi.
Sikia Branham tata. Hapana, mzee huyu. Sawa?
Mm.
Bali mimi sikuambia ninyi nyote mlijua jambo hilo, lilikuwa limesimuliwa hapo awali, bali alikuwa kwa ajili yao, ilikuwa kwa ajili yenu kanisa.
Mm.
Unasikia vizuri?
Amen.
Ilikuwa kwa ajili ya bibi harusi.
Mm.
Na kwa hiyo yeye alinena nami, nani? Mungu.
Mm.
Sawa?
Mm.
Na kwa hiyo yeye alinena nami hapo akasema ile mihuri saba. Unasikia vizuri? Ngoja nikichukue kile kitabu cha mihuri saba. Mihuri saba.
Saba.
Unasikia vizuri?
Mm.
Mihuri saba hiki hapa.
Saba.
Ndio kenye Yesu alile, ndio ile kitabu kidogo yenye Yohana aliona mwanakondoo anaenda chukua kwa yule ambaye alikuwa kwenye kiti cha waasili, ambaye alikuwa kwenye kiti cha yeye, akaona mwanakondoo anaenda kuchukua kitabu kidogo.
Ndio. Kidogo.
Unasikia vizuri?
Mm.
Hii hapa, hiki kitabu kile unaona hapa, angalia.
Hiki kenye unaona hiki. Mimi nakwambia iko ni kitendawili. Hii kitabu yenye unaona kama kawaida ndio yenye Yohana aliona mbinguni. Hiki kenye uko naona hapa hiki hivi kenye mimi nagusa. Mihuri sa?
Saba.
Ndio yenye aliona mwana kondoo anaenda pale. Ufunuo sura ya 5 anaenda. Akachukua kile kitabu. Akakileta. Baada ya kukifungua kile kitabu, sikia, mbinguni. Yeah? Wazee wote 24 wenye uhai, bali wote wa malaika wote wakapiga magoti na kusujudu. Unastahili mwana wa kondoo kuchukua kile kitabu?
Kitabu.
Sikia, ngoja nipasome. Kuna vingine vyake. Ngoja tusome muhuri wa Ufunuo sura ya 5 hapa. Sawa?
Mm.
Sikia. Mstari wa kwanza. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma. Ndani na nyuma.
Na nyuma.
Kimetiwa muhuri. Kimetiwa muhuri 7. Kimetiwa muhuri. Kimetiwa mihuri
7.
Yaani hii Biblia hii hapa yenye unaona ilikuwa imefungwa na mihuri
7.
Kwa kuijua hii Biblia hadi mihuri 7 ifanye nini?
Ifunguliwe.
Unasikia vizuri? Na ndio maana madhehebu hawajui maandiko na wengine wanasema kwamba Biblia na GP kwa sababu hawana mihuri 7 yenye ilikuwa inafunga hiki kitabu.
Kitabu.
Tunasikia vizuri? Yohana mwenyewe ndiko anasema akaona pale kwenye kiti cha kuna mtu ambaye ana kitabu na kile kitabu kilikuwa kinaandikwa nje na ndani, kimefungwa na mihuri
7.
Ina maana kwa kujua kile ambacho kinaandikwa mkile kitabu lazima ufungue ile mihuri Ndio utajua siri ambayo iko Sasa leo watu wengi wanachukua Biblia ambayo ikufunuli, hawajui maandiko.
7. ndani.
Unasikia vizuri? Hawajui maandiko. Yohana mwenyewe anaanza sema hapa sura ya 5. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kuifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia. Yohana alifanya nini?
Alilia.
Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Simba
Yuda. wa kabila la Yuda.
Unasikia vizuri? Ngoja. Yes. Simba
wa kabila la Yuda.
Unaona kichwa ya simba? Ndomo yalifungua. Unasikia vizuri? Si ndio Ufunuo 10 nasema yule malaika mkuu alitoka sasa mbinguni na kitabu kidogo
Kidogo
kimefunguliwa.
Kifunguliwa.
Ukisoma Ufunuo sura ya 10 hapa. Yo, kitabu hiki utamu message. Unasikia utamu wa message? Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu. Amevikwa Malaika mwenye nguvu Amevikwa
wingu. Nguvu. wingu.
Message tata. Sawa? Na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa.
Kimefunguliwa.
Si mwana kondoo huyu anakuja sasa, kitabu kisha funguliwa.
Kifunguliwa.
Yaani Branham alipewa kitabu kimeshafunguliwa.
Kisha
Branham hakufunua mihuri saa Ilikuja nafunguliwa depi wapi?
saba. Mbinguni.
Kwa hiyo Branham alipewa mihuri ishafunguliwa.
Ishafunguliwa.
Kitabu kilikuwa kisha kuwa
wazi.
Sawa? Kwa sababu wakati yule kondoo Sikia kwanza. Hapana. Yeye aliona si ndio Yohana anasema hapo, wewe pastor nakuta kaa vizuri. Yohana alianza kuona mwana kondoo, lakini yule mzee akamwambia tazama simba wa kabila la Yuda.
Yuda.
Kondoo anaweza kuwa simba. Ndio maana madhehebu hiki kitabu abakijua kwa haki na banakigusa kwa sababu ni mifano.
Mifano.
Hii yote Yohana aliona ni mifano.
Mifano.
Kwa kondoo anaweza kuwa simba. Simba naye kushaona mbinguni kuko simba. Ni simba gani sasa? Nasikia vizuri. Na ule kondoo anaweza shika kitabu je? Kondoo iko na mikono ya kushika kitabu na kufungua hicho. Sikia. Ndio ile Yohana alio?
Naiona.
Sawa, anasema hivi. Ngoja niangalie sawa. Okay, sawa. Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi. Hapa tushasoma. Na mmoja wapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi. Yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu
Kitabu.
na zile muhuri zake saba. Sikia. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne. Unasikia vizuri? Wale wenye uhai wangapi?
Wanne.
Waefeso hii?
Nne.
Amen. Brother we. Akaona pale, akaona wahubiri wanatetea neno, wanashika neno, wanakumbatia neno. Hapana, message. Wanakumbatia nabii kwa maneno mengine. Neno inamjia nani? Yo, message tata. Je me sens religieux. Akaona wenye uhai wa nne wanazunguka kiti cha eh? Amen. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, sawa? Wenye uhai wanne walikuwa wanazunguruka kile kiti cha Ndio walinzi wa kile kiti cha Walinzi wa neno leo ni Waefeso hii? Sio nabii. Sikia, mimi nitakupatia nabii hapa. Ngoja nikusomee tena. Sikia. Frere, acha kuhubiri, weka kanda. Sikia Branham. Wewe. Sikia Smirna hapa. Papa Branham, yo. Lakini watu kweli wanataka nini? Sikia. Smirna, kanisa ya Smirna 19. Sawa, tarehe 6 mwezi wa 12 60. Sikia wenye banachunga kanisa ya Mungu. Unasikia vizuri? Yes. Sikia nabii. Paragrafu nisema ngapi?
19.
19. Mungu kamwe hakukusudia kanisa liongozwe na wanadamu. Unasikia vizuri?
Amen.
Mungu uliongoza kanisa lake, naye uliongoza kwa karama za Roho. Mungu anaongoza kanisa kwa karama za Ni karama gani?
Roho.
Sikia. Karama za Roho zimo kanisani kuisahihisha roho. Tunasikia vizuri? Yeye ana ofisi 5 za kihuduma kanisani
mwake.
Roho Mtakatifu anaongoza kanisa kupitia karama za Na hizo karama ni
Karama zake. huduma 5
kwa ajili ya kusahihisha
kanisa lake.
Eh?
Kanisa.
Karama za Roho zimo kanisani kuisahihisha roho. Hauko nasoma?
Ndio.
Waefeso 4 wanasahihisha nini? Roho yoyote ambayo inaingia kanisani ambayo iko kinyume ya neno.
Neno.
Hawa ndo nasikiaga les gardiens de la porte, walinzi.
Wale wenye uhai hawako walinzi wa kiti cha enzi.
Walinzi.
Pale Mungu hakukuweko.
Haikuwa.
Na Mungu ni nini? Haiko neno.
Neno.
Na neno linamjia nani? Wa kulichunga ni wa nani?
Wahubiri.
Watu wanakumbatia Branham kwa maneno mengine. Tunasikia vizuri? Kwa sababu neno inamjia.
Nabii.
Yesu alikuja kwa nani?
Branham.
Kwa Branham.
Kwa Branham.
Na wale wasaidizi wake wanapaswa wakumbatie nani?
Branham.
Ili neno lisichafuliwe.
Isichafuliwe.
Sawa sawa na Yohana alivyoona mbinguni. Je me sens religieux. Religieux à jamais. Sawa?
Mm.
Sikia. Karama za Roho zimo kanisani kuisahihisha roho. Yeye ana ofisi tano za kihuduma kanisani mwake. Ya kwanza ni mitume. Petro hakukuwa mtume?
Alikuwa.
Paulo?
Alikuwa.
Eh? Filipo?
Alikuwa.
Tumtoe mu Biblia.
Mm.
Ona ule shetani wewe. Message hii haitakuwa sehemu hata siku moja. Hii haitakuwa sehemu hata siku moja hii. Pepo yako wewe. Na shetani kisha anasumbuaga huko.
Inaweza kuwa nani?
Hmm?
Inaweza kuwa ni nyumba.
Hmm?
Inaweza kuwa ni nyumba.
Sijui.
Itakuwa.
Nenda kwa. Yes, we. Mungu kamwe hakukusudia kanisa liongozwe na wanadamu. Mungu uliongoza kanisa lake, naye uliongoza kwa karama za Roho. Karama za Roho zimo kanisani kuisahihisha roho. Yeye ana ofisi tano za kihuduma kanisani mwake. Ya kwanza ni mitume ama wamishonari. Umishonari ndio wito wa juu sana uliopo, mtume. Neno mishonari linamaanisha aliyetumwa. Mtume linamaanisha aliyetumwa. Sababu ya wao kuchagua kuitwa mishonari sijui mimi, lakini hao ni mitume. Vema, mitume, manabii, waalimu, wainjilisti, wachungaji. Sasa hizo ni ofisi za Mungu zilizoteuliwa kwa kanisa lake. Alafu katika kila kanisa la mahali hapo mna karama tisa za kiroho zinazokuja miongoni mwa watu. Hiyo ni kusema maarifa, hekima, karama ya uponyaji, kufanya miujiza, kunena kwa lugha, kufasiri lugha. Na vitu hivi vyote vinaenda kwenye kila kanisa la mahali hapo. Na kila mtu kanisani ana huduma ya kibinafsi, na hiyo huduma ya kibinafsi inaambatana na huduma hizo zingine kujenga mwili wa Yesu Kristo. Branham huyu. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume. Je, mwanakondoo anaweza kaenda kuchukua kitabu? Merci Seigneur. Cheri.
Achana nao wasitusumbue hapa. Nasikia vizuri? Yohana alipolia akamwambia, usiogope na usilie. Tazama simba wa kabila la Yuda ameshi. Yohana iko nasubiria pale aone simba, akaona mwana-kondoo, anaenda chukua ile kitabu. Maandiko yanasema hivi, baada ya kuchukua kile kitabu sasa, hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwanakondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Tunasikia vizuri? Yaani kule mbinguni unapoomba katika roho, unapoomba kulingana na neno, kule kwa Mungu inakuwaga ni parfait. Mungu anasikia harufu nzuri. Biblia ndio inasema ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Damu ya mwanakondoo iliokoa kila mtu, jamaa na kabila. Na ndio maana duniani yote nzima kutatoka wateule. Duniani yote nzima, Waarabu kutakuwa wateule, Wakongomani, watu weusi, Wahindi. Unasikia vizuri? Unasikia vizuri? Sawa? Sikia sasa. Branham hakuwaambia, unasikia vizuri? Wale wanasayansi alifi. Na kwa hiyo yeye alinena nami hapo akasema ile mihuri saba itafunguliwa, zile siri saba, ile siri yenye sehemu saba ya Biblia ambayo imefungwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu itafunuliwa. Siri ambazo zilikuwa zinafungwa humu tangu misingi, yani depuis dunia hii haijaumbwa, haijatengenezwa, hizi siri zilikuwa zishakuwa zinafungwa na mihuri saa. Na ndio maana hii Biblia ni maneno ya Mungu, ilikuwa tangu wakina Musa wa Yakobo. Eske Musa kwenye uumbaji Mungu alikuwa, Musa alikuwa yako? Alianza kusema eti hapo Mungu alianza umba mbingu na nchi, kulikuwa utupu hivi na vile. Alikuwa yako Musa? Soma mkitabu yote ambayo Musa anasema. Ulisikia anasema mie Musa nikasema hivi? Nasikia vizuri? Tuko pamoja? Hii kitabu hii ndio ilikuwa inafunga hii Biblia. Yaani kilikuwa hivi, kinafungwa hii. Sasa hapa kwa saisha kwa makaratasi. Sawa? Tuko pamoja? Hii ni Biblia ya ngapi? Ya ngapi? Ya tatu. Hii ni Biblia ya tatu, sio ya pili. Ya kwanza ilikuwa sayari zodiac. Hii hapa. Biblia ya kwanza ya Mungu tutakuja kuigusa nayo hii. Hii hapa. Na Biblia inasema hii na hii iko sawa sawa. Yaani hapa hivi kuko shamba, muko uzao wa nyoka, muko nyakati saba za kanisa. Hii niwe iko wa mihuri saba hii. Twende pole pole. Hii niwe ni kichwa cha si mwenye alifungua ile kitabu ni simba la kabila la yu. Na humu muko ishara ya yu ya si. Kuja kwa pili kwa nani? Kwa ye le lion, simba leo. Yule simba yuko wapi? Simba huyo hapo. Sawa? Simba huyo. Le lion. Biblia ya pili piramidi. Nasikia vizuri? Na ya tatu hii ya makaratasi. Nasikia vizuri? Na Biblia anasema zote ziko kamili. Kwa hiyo mpiramide muko nyakati saba, muko ukombozi. Nasikia vizuri? Muko mwanzo hadi ufunuo. Mafundisho tena marefu. Baisaya wote wako mpiramide. Sio kweli? Branham anasema ukisoma Mwanzo sura ya 12 ni kuhesabiwa haki. Haiko mwagano la kale.
Hatuko huko, ngoja tena. Watu waiwai. Sawa eh? Zile siri zitafunguliwa ambazo zilikuwa zinafichwa tangu misingi ya ulimwengu, ambayo imefungwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu itafunuliwa. Na sisi ingawa ni kundi ndogo nyenyekevu tukilinganishwa na ulimwengu wote, tumezifurahia baraka hizi. Tumezifurahia baraka za nini? Za ufunuo wa nini? Wa mihuri saa. Mimi nakwambia siku yenye brada ilikuwa ni hatari. Watu walijaa hivi wakati nabii alianza kufunua mihuri saba. Kujaa watu. Ni bara. Sikia nabii. Na sisi ingawa ni kundi ndogo nyenyekevu tukilinganishwa na ulimwengu wote, tumezifurahia baraka hizi, kuzisikiliza hizo siri. Siri gani? Ndoa na talaka, uzao wa Amen. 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 Merci Seigneur. Siri za mihuri saba zinafungua nini? Ndoa na talaka, uzao wa nyoka. Frère Branham. Ah. Yesu. Tunazifurahia hizi baraka Frère Branham. Kuzisikiliza ndoa na talaka. Sawa? Uzao wa nyoka, maswali haya yote mbalimbali na maswali na maji zote ni baraka za nani? Frère Branham. Hata fujo ni nani? Bibi eh? Wende kwa bibi. Acha kulia. Maswali na maji COD. Na hiyo ni mafunuo ya mihuri saa. Nasikia vizuri? Ndugu Branham, mke wangu, mume wangu haamini. Iko ananiambia niyo naenda enda tu kumadhehebu. Ni baraka za Mungu, ni mafunuo. Si maswali na majibu. Je, ndugu Branham, uzao wa nyoka ulisema ni Eva alianguka na shetani ama na nyoka? Baraka za Mungu. Sawa? Sawa, sikia, ngoja ni wai wai. Sikia. Amezifungua hizo siri saba juu ya kile kanisa lilichokuwa, jinsi lilivyokuwa katika Kristo hapo mwanzo na jinsi litakavyofunuliwa katika siku ya mwisho. Sikia, ngoja turuke. Yeah. Sikia. Eh? Naanza ruka kwa sababu ya wakati, tuje tuongelee hiyo sehemu yetu. Vema, kama utaigeuza hiyo picha namna hii, anaanza sema hii, kama utageuza hiyo picha namna tunaigeuza Papa Branham, tunaigeuza namna hii, sikia. Vema, kama utaigeuza hiyo picha namna hii na uangalie, labda unaweza kuiona kutoka kwa wasikilizaji ni Kristo. Sawa? Angalieni macho yake yakiangalia hapa, kamilifu tu iwezavyo kuwa. Amevaa ile wigi nyeupe ya uungu mkuu na hakimu wa mbingu zote na hii. Je, mnaweza kuona macho yake, pua, kinywa chake? Kusanyiko inasema amina. Branham anauli, voyez-vous ses yeux, voyez-vous sa barbe, c'est là tout ce que le ciel est gratuit. Parce que ma frère anaimbaga message, acha bwana, kila mtu na vyake. Sawa? Branham anauliza, mnaweza kuona macho yake, pua yake, pua ya nani? Mu? Waliona sura ya mu? Yes. Ah. Hakimu mkuu. Na Bwana anauliza, je, mnaweza kuona macho yake, pua, kinywa chake? Kusanyiko inasema Branham anasema igeuzeni tu picha hiyo kutoka hivi jinsi walivyokuwa nayo hivi. Walikuwa nayo hii, naichukua tena. Walikuwa nayo hii, walishika hii. Hivi ndio jinsi walishikaga hivi. Hivi ndio walishikaga wanasayansi. Sikia. Jinsi walivyokuwa nayo hivi, jinsi inavyopaswa kuwa, nanyi mnaweza kuiona. Amina. Yeye ni hakimu mkuu, hakuna mwingine ila yeye. Na huo ni utambulisho mkamilifu tena, thibitisho ya kwamba ujumbe huu ni kweli, ujumbe huu ni kweli, hii ndio kweli, ni kweli, na kumfanya yeye si nafsi tatu bali nafsi moja, akiwa na nyeupe. Mnaona weusi wa uso wake, ndevu za na macho ya pia. Angalieni, yeye anaangalia kutoka kwake, inakuja nuru hii inayoangaza upande wa kuume ambako anaangalia. Unasikia vizuri? Alikuwa anaangalia mkono wapi? Waku ndio kulikuwa nani? Anaangalia wapi? Mimi si ndio niko mkono wa kuume hapa. Anaangalia huko. Wewe huko utaona kushoto. Mimi naona kwenye kulikuwa ule msalaba, ule mwizi msalaba. Kila kitu kiko na maana yake hapa. Hapana, Branham. Branham, hivyo tulitoa wapi? Kutoka kwake inakuja nuru hii inayoangaza upande wa kuume ambako anaangalia, na msalabani huko ndiko alikuangalia upande wa kulia ambako alimsamehe mwenye dhambi. Apenda ndo mie huyo, aliniona mie, aliniona mie. Upande wa kulia ambako alimsamehe mwenye dhambi katika nuru ya kufufuka kwake, tungali tunasonga mbele katika jina lake. Nasikia vizuri? Mkono wa kulia kwenye kulikuwa ule mwizi wa mkono wa kulia bandi, ndio mie ule. Branham naye akasema alikuwa ni mie. Unasikia vizuri? Branham akasema siku hii wingu ilikuja na mie nilikuwa Watu wote walikuwa Unasikia vizuri? Hawa wale wadada watazama kwake wanaimba nilikuwepo, nilikuwepo. Eske wakati iko hapo alikuwa hajazaliwa, na labda hata baba yake alikuwa hajazaliwa. Unasikia vizuri? Si wanaimbaka wingu ilipokuja siku ile nilikuwepo. Si ndio wanaimbaka wimbo kama huo? Nilikuwepo. Iya. Branham anasema hii wingu iwakilisha watakatifu wote. Na mimi nilikuwa huko. Tunasikia vizuri? Branham. Kwa hiyo ujumbe wa Branham uko huu, hata humu ukisikia mtoto analia, iliandikwa mbingu. Iliandikwa mbingu. Branham anakohoa, anapiga mibara mara hivi. Iliandikwa mbingu. Yote ilikuwa siri ya mihuri saa. Hiki ndio kitabu chenye Yohana alikuwa analia hiki. Tunasikia vizuri? Baada ya kufungua siri, humu ndio mlitoka siri, Yohana akaanza sikia. Akawa tayari anataka andi. Tunasikia vizuri? Ule malaika akamwambia stop. Stop, usiandike, havikuhusu. Tunasikia vizuri? Brother, tuko pamoja. Sasa nilitaka kusoma hiyo hapo kwa sababu gani? Wakati hao wakina Luther walipokuja na ujumbe wao, wenye waliwakataa walimkataa Luther alipokuja hapo. Wesley. Sawa? Seymour. Branham. Si hatua ine hizi? Hatua ngapi? Tena ni Ezekiel 47. Hii hapa. Tuko pamoja. Hizi huo ndio mpango ambao Mungu alipanga kwa mataifa. Tukianza huku kwa Paulo, Ireneo, Martin au Kolomba. Sawa? Si ndio watatu? Kisha Martin. Huyo alikuwa ni Mfaransa. Kisha Luther. Unasikia vizuri? Hapo unaweza kuona kama vile watu wanane. Sio wanane, ni saa. Huyu Seymour huyu alikuwa ni wa kurejesha. Wao na Branham wako kizazi hiki. Lakini sasa hapa ilikuwa bado haijawa ufunuo wa ni urejeshaji wa kara, kunena kwa lugha watu wanaombewa. Yani hata kama ulikuwa na ugonjwa namna gani, ukiombewa ile kipindi Pepo zinaondoka. Baadaye kukaja mihuri saa Ufunuo 10:1 hadi saa. Na ndio maana nakwambiaga kwamba mwenye atakataa ujumbe huu wa nabii hana mbi, Mungu amjui. Sawa? Haya mambo yetu tunaweza soma hata kesho, sawa tu, akitupa nafasi hakuna shida, hatuna uharaka. Mungu alipenda tusikie hivyo tena. Mimi nakwambia itasaidia watu. Mimi nina uhakika itasaidia watu hii ambayo tunasoma hapa, na inasaidia watu. Mimi niko na uhakika. Tuko pamoja? One tangu kote. Jumba Branham tata. Yes. Sawa? Hii message hii naipendaga ya mihuri saba. Yaani leo mtu asikudanganye. Tunasikia vizuri? Mtu asipoamini ujumbe wa wakati huu ambao ninawanukulia hapa, yeye na Mungu wanatengana. Tunasikia vizuri? Mungu leo hajui madhehebu. Madhehebu yote yenye unajua Mungu hayajui. Branham sasa anasema kwamba kwa sababu kama mle mko wateule watato, na ndio maana kipindi cha nabii walianza toka Junior Jackson. Branham kwanza yeye mwenyewe alianza to. Branham alikuwa nani? Bati Mungu alianza kumtoa. Junior Jackson alikuwa Methodist. Neville. Ndio maana siku ile mimi nilimuonya yule frere. Nikamwambia hawakuwagi na ubiri hivyo. Unahubiri kama mtu wa madhehebu. Wewe kwanza uko wa miaka, unaamini uko na miaka. Hauwezi ukahubiri hivyo. Yeye anaenda tena kushirika kwa sababu ninamuonya. Unasikia vizuri? Anaenda hubiri, oh, ukiamini Bwana Yesu, ukiamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wako, unaokoka hivi na vile. Yeye anamwambia hapana. Akatoa kasitasho kale kaka nani? Kanisa imechagua sheria badala ya neema, eti Mungu anaweza akampatia mtu Roho Mtakatifu hata akiwa kumazee. Kwa hiyo akibakia kumazehebu atanyakuliwa. Eska iko na Roho Mtakatifu vile? Tunasikia vizuri? Wote hata kama akiwa kumazehebu, Neville hakukuwa na Roho. Branham anasema Neville alikuwa na Roho Mtakatifu kuanzia kumazehebu. Aliendelea kukaa kumazehebu. Hakuamini ujumbe wa wakati. Unaona Mungu atajipinga. Sasa watu wanachukua, na ndio maana nabii anasema kwamba hauwezi ukatengeneza fundisho kwa aya moja, kwa andiko moja, kwa sababu kutakuja ingine itakupinga. Tunasikia vizuri? Toka hapo wewe. Tunasikia vizuri? Ukichukua eti yangu unasimamia hapa hivi, utakuja aya nyingine itakupi na utajikuta umekuwa karapatu uko chini. Wewe Frère Branham alisema kwamba Mungu anaweza mpatia hata Mkatoliki hata Mmethodiste Roho Mtakatifu. Si amina? Sasa Roho Mtakatifu ni muendelee. Wamethodisti wanakula neno la wakati. Neville ilibidi atoke kuwa Methodist, aamini ujumbe wa wakati. Bosworth FF Freddy Bosworth huyu alianza kuhubiri Branham hajazaliwa. Huyu Bosworth hajazaliwa na alikuwa ashaanza weka kama nabii alivyokuwa anafanya mistari ya maombi ile yenye tulikuwa jinsi tunaonaga kwenye Kilindi vita Kilindi. Huyu alianzaga hii FF Bosworth. Branham hajazali, yeye anaanza kuhubiri uju.
Lakini wakati yeye Bosworth, Branham kwenye alikuja kuzaliwa 1909 na Branham anaanza kufanya kazi ya Mungu, Bosworth alijiunga na nani? Unaona uteule. Na wakati yeye Bosworth hakukuwa wakati wa Laodikia, ilikuwa wakati wa Philadelphia, wakati wa Wesley. Tunasikia vizuri? Pentecost. Tunasikia vizuri? Lakini alikuja kuamini tena Branham. Mwenye alimzika ni nani? Haiko Branham. Wakati anakufa, hatukusomaga hapa harusi ya mwanakondoo, aliposikia habari Bosworth anataka kata roho, alipiga spidi ya pine karibu zipate mo kwenda kuangalia mzee wa imani. Tunasikia vizuri? Sikia. Hii nguzo ya moto kama uliona ilishikwa ile siku ya pale Texas, Houston, Texas. Mwenye alipigaga hii deba alikuwa huyu Bosworth. Anapambana na Dr. Best. Ndio nabii anasema. Sawa? Yeye Branham alikuwa kubalko, alikuwa mbali kule, akasema mimi sipendi ubishi wa maandiko. Neno la Mungu aliwezi ukafanyia madeba. Yeye Bosworth akasema hapana. Huyu anaweza tafua neno. Mimi nitapambana naye. Bosworth. Siki. Bosworth alisema kwamba nabii alikuwa anasema, alikuwa anamshuhudia, Bosworth alikuwa anajua maandiko ya kumfunga shetani, ya kumfunga huyu. Nabii ndo anasema alikuwa siku ile ya best ile, Nabii anasema kama alitoa maandiko kama 600 kama ngapi hivi, Hapa hii siku ya Houston, Texas. Nabii anasema Bosworth alikuwa na uwezo wa kutoa maandiko na kumfunga shetani makamba hivi, hakuna kutikisika. Huyu Branham ndo anamsifia. Tunasikia vizuri? Lakini aliamini ujumbe wa nani? Leo tunaweza niambie mie kabisa. Huyo kama angelikuwa mwanaume na muona kisha anazaliwa kila kitu, analelewa, anaanza shule, baadaye aje iseme kwamba anakuwa pastor wangu. Hii inaeleweka hii. Kwa kawaida inaeleweka. Na ndio maana mambo ya Mungu iko tofauti na akili ya binadamu. Huyu alianza kuhubiri Branham hajazaliwa. Baba yake kwanza hata bado hawajazaliwa. Tuwasikia vizuri? Huyu anaanza kuhubiri ujumbe na kuombea watu. Huyu. Hatukusoma hapa alipata waongofu wengi ambao walienda kiwango cha si. Na wakati anakata roho alikuwa kusalo pale. Bali ba Fred John wakaanza kuja kumkumbati. Anyewe wabemba mtaita eti ni uchawi. Ashimo ongea micho ba u basholo. Hatutasema hivyo. Lakini huyo alikuwa anaongea na wakakumbatiana na Branham iko na waona hii. Batoka kiwango cha si. Messi. Wanatoka kiwango cha si. Anaanza kuongea nao pale. Anaanza sema John, wewe uliamini kwenye mkutano wangu. Na alikufa miaka huko. Tunasikia vizuri. Kazi ya Mungu ni unyenyekevu. Bosworth. Na kwa sababu alikuwa ni mteule, aliamini ujumbe wa Branham na walienda naye Afrika Kusini. Na kwenye Branham alikuwa anaenda na FF Bosworth. Leti siwezi hata huyu mzee huyu. Anajua maandiko na anajua namna gani ya kumzika shetani kwenye maandiko huyu Bosworth. Lakini alinyenyekea chini ya ne. Bwana pia sisi tuko wakati wetu wa Pentecoste, sisi ndio tulianza ujumbe, hawa ni watoto wa leo. Alikunja. Unaona roho za uteule? Amteule akakataa neno. Akafuata neno ambalo lilikuja kwa nani? Yaani Bosworth ndo alikuwa kama vile nguzo ya Branham. Pale kwa Branham anataka wewe kuzofika, yeye anampa nguvu, songa mbele. Unasikia vizuri? Wakati alikuwa kule Durban, wakati ana pressure kule ndugu Branham, Branham akamtikiza na Bosworth kule, akasema mzee, unasikia, unaona aje huko huu mkutano? Akasema uko vizuri, endelea. Unasikia vizuri? Wakati Nabii Branham aliombea watu. Acha wewe. Bosworth kwa alikuwa anacheka tena. Voilà le messager.
Anacheka na furahi jinsi Mungu anamtumikisha Branham. Unasikia vizuri? Ujumbe ni mtamu wewe. Kwa hiyo yeyote kwa wakati wa leo asipoamini ujumbe Branham amehubiri, hana mbingu. Yaani tuseme kwa maneno mengine, ana mkosi. Ni heri asingezaliwa. Wewe unafanya nini? Takuchapa. Tunasikia vizuri? Tuko pamoja? F. Sasa wakati walikuwa wanapambana na huyu naye alikuwa daktari huyu eh? Alikuwa anajua maandiko eh? Si theology. Sawa? Wana theolojia. Lakini alipigwa maswali huyu. Best, Dr. Best. Nga. Deba ikai. Baadaye wakamuita Branham. Una la kusema ndugu Branham? Akapita. Kaanza ongea Branham, naye akaanza toa maandiko. Akaanza toa Frère Branham. Ile kisa anatoa mzee anaingia muoncho mpako. Nguzo ya moto ikashu. Wale watu walioshika ipite ilikuwa kama vile souvenir. Tushike yani siku ya leo kama vile mnaweza kuwa kwenye mkutano eh? Mnashika zile picha za kumbukumbu. Za kumbukumbu. Tunasikia vizuri? Ndio kisa walikuwa wanashika hizi picha. Baadaye ndio kwa nabii alisema benye walianza kuzishika za kwanza zilikuwa flu. Branham akasema picha ya Mungu isingeshikwa na wale walevi. Akatoa. Kwenda kupima hivi flu, kupima flu. Ndo akaruhusu nyingine sasa kuja kupiga hivi, akaona ile nguzo ya moto. Bakaenda pima wale ambao walikuwa na wanahusika, George Lacy wenye anahusika na mapicha ambayo iko dutezi ambazo hazieleweki eleweki. Kulikuwa watu ambao wako charge hapa Marekani wa kuchunguza vitu vya hivyo. Unalala. Sawa eh? Bakaenda mpelekea kule. Bakaipitisha, bakapima, wakapima, wakapima. Kuja kuangalia hivi. Akasema hiki ni kiumbe cha kimbingu. Eti psikolojia haiwezi shika hii. Saikolojia haiwezi shika hii. Hapa kulikuwa mkono wa Mungu. Sawa. Ule wana sikia sasa. Yule George Lacy akasema hivi. Kama sio George Lacy atakuwa Kipperman. Akamwambia Branham, eti hii picha hii, sikia. Maadamu ungali haye, batu bataizara, lakini wakati ukiwa haupo tena duniani, hii picha hii itakuwa na valere sana na itatajirisha wengi. Hii balimwambia Branham, ukienda Washington DC kwenye kuko mamize, hii picha ambayo unaiona iko hii. Na ndio maana kila maevenema yote ambayo inapitaka humu Marekani ya kiungu, eh? TV za hapa Marekani hazikosaki kuongelea kuhusu Branham. Kila tukio ambayo inatokeaga hapa, hata hizi zenye nani Trump alienda fanya hapa za ya Greenland hapa, baligusia Branham. TV za hapa Marekani venye Branham alitabi hii. Nasikia vizuri. Bwana bariki wachache. Hii ingine tutakuja kuendelea. Mungu akitupa nafasi kesho. Mungu aliona tukule kwanza hako kuingia hako tena ni venye anataka.